Operesheni ya kuwasaka wanaomiliki silaha haramu inatarajiwa kuanza katika kaunti ya Tana River baada ya serikali kukamilisha maandalizi kufuatia kuisha kwa muda wa siku 60 wa msamaha wa kuwasalimisha silaha bila kufunguliwa mashtaka.
There are also unconfirmed reports of militias and bandits engaging themselves in the forests. Still, we can't confirm the exact number, but so far the official reported figure are 6 fatalities.
Kamanda wa polisi wa kanda ya Pwani, Ali Nuno, amesema operesheni hiyo inalenga kurejesha usalama baada ya kuongezeka kwa mapigano ya kijamii yanayohusishwa na matumizi ya silaha haramu.
I said we are set, the government is set, and the forceful disarmament will take off any time. Remember, we had given 60 days amnesty, and immediately upon that 60 days amnesty, there was the month of Ramadan that came in. That was around April and May, and we had to look for resources as a government. Now we are set.
Kauli hiyo imetolewa baada ya wananchi kukabidhi kwa hiari bunduki 2 na risasi 6 kwa maafisa wa usalama.
Between now and the commencement of that forceful disarmament is a leeway for any person with a firearm to surrender. Any perpetrator of tribal and ethnic violence and the political intolerance must face the full force of the law. We are losing patience, and the exercise, we are ready. The exercise will kick off anytime.
Wiki iliyopita watu 6 waliuawa katika mapigano kati ya jamii za Wardei na Degodia katika eneo la Bangale, kaunti ya Tana River. Nikiripotia Al-Haajar TV ni Fathia Hassan Said.